الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu arda sana 61 hijriya, maudhui ambayo tuliachia tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni maudhui ya inayozungumzia maqtal al-Husaini, kuuliwa kwa sahaba ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ni mwanawe Bi Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ambaye baba yake ni Saidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu warda. Kuuliwa kwa Al-Husaini radhiallahu ta'ala anhu warda. Nukta ambayo tunaondokea leo, kabla ya nukta hii tukazungumza alipoazimia huyu sahaba katika masahaba waliokuwa na busara kubwa sana na jitihada kubwa sana katika dini. Fitna iliyotokea, katuma mjumbe kwenda Iraki na taarifa akamletea, akanasihiwa sana, watu walioko huko hawana dhamira nzuri upande wako, kwa hivyo hakuna haja wewe kuelekea huko Iraq. Nasaha za wengi katika kibaru sahaba na wengi watu wa karibu naye katika family, lakini bado aliona yeye ni vema akaelekea Iraq.
Na taban si kwamba alikwenda kule kwa dhamira hasa ya kupigana, hapana. Tumeona alipofika tu yale mazingira, baada ya kuyashuhudia, basi akawa na maneno mazuri sana yenye malengo ya islaha kubwa ya umma huu wa Kiislamu. Lakini fitna ya maadui ikawa imeshaingia katika vichwa vya baadhi ya Waislamu. Hatimaye akatokea yaliyotokea. Husaini akiwa yeye na familia yake tu, watu wachache. Wanatarehe wanasema hatuiti vita. Idadi ya wapambanaji kwa upande wake ni kidogo zaidi kiasi ambacho hawafiki wale hata robo yao, halafu ni wadogo, ni katika watu wa nyumbani kwake. Kwa hivyo, na ndio maana yeye akawa na nasaha kubwa hizo, hakuna haja ya mapambano. Lakini hali ikawa tofauti, mapambano yakatokezea na Husaini akaweza kuuliwa. Tukajibu au tukaeleza baadhi ya mambo, sababu kubwa iliyopelekea yeye pamoja na kunasiwa kwake kwamba lazima aende. Mmoja, hakuwa na dhamira ya kwenda kupambana, kwa maana kwenda kupigana ili auliwe, lakini jambo likishakuwa limepita, limekadiriwa, halina ujanja, na hasa hasa kuna kauli huko nyuma zinaonesha wazi kwamba kuna mazingira hayo, kwa imekuwa hakuna ujanja. Kwa hivyo leo ni mwendelezo wa baadhi ya nukta hizo katika kadhia ya kuuliwa kwa Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda. Katika nukta hii anasema mwandishi wa kitabu chetu ambaye ni Uthman ibn Muhammad al-Khamis kwenye kadhia hii, irhasat maqtal al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda, ishara ambazo zilikuwepo zenye kuashiria kuuliwa kwake Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema an Ummi Salamata qalat, kutoka kwa Ummu Salama anasema, huyu ni katika mama wa Uislamu, katika wakeze Mtume Muhammad sallallahu ambao amekufa na akaacha kakaeda, na huyu ndo mshauri mkubwa aliyemshauri Mtume salama katika kadhia ya kuelekea umra baada ya ndoto aliota ambayo ni wahi kwa upande wake, na makafiri wakazuia kuamua kurudi, basi turudi jamani, tunyoe, watu wakawa wagumu. Umu Salama akamwambia, ya Rasulullah, tekeleza wewe kwa vitendo uone. Kweli Mtume Salama yeye akatekeleza na masahaba nao wakafanya. Huyu ni Umu Salama, alitumia nafasi hiyo akatekeleza wajibu wake kama ni mke na ni karibu ni mshauri kwa mume wake. Sasa Umu Salama anasema radhiallahu ta'ala anhu warda, radhiallahu ta'ala anhu warda, anasema kana Jibrilu, alikuwa Jibril inda nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alikuwa kwa Jibril, alikuwa kwa Mtume Muhammad, Jibril alikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wal Husainu ma'i, na Husaini akiwa pamoja na mimi. Fabaka al-Husainu, Husaini akalia. Fataraktuhu, nikamwacha. Fadakhala ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, naye akaingia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Fadana minan nabii sallallahu alayhi wasallama, Al-Husaini akasogea karibu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Faqala Jibrilu, akasema Jibril, atuhibbuhu ya Muhammad? Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallama, unampenda huyo, yani Husaini, ewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Jibril alikuwa kwa Mtume Muhammad sallama na Husaini akiwa pamoja na mimi. Umu Salama anazungumzia, na yeye ndiye ni mke na akiwa karibu na mume wake. Kwa Jibril anamwambia baada ya Husaini kusogea karibu na Mtume salama, akamwambia unampenda ewe Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallama. Qala, akasema naam, nampenda mimi. Qala, akasema inna ummataka sataktuluhu, akasema Jibril, hakika umati wako utamuua huyo. Wa inshita, na ukitaka, araaituka min turbati al-ardi, nitakuonesha wewe katika ile turbatul ardi, udongo wa ardhi, mchanga wa ardhi, allati ambao yuktalu biha, atakauliwa nao katika eneo hilo yeye Husaini. Faarahu iyaha, akamuonesha Mtume Muhammad sallama eneo hilo. Fa idha al-ardu yuqalu laha Karbala, taamaki ardhi hiyo ikawa inaitwa jina la Karbala. Riwaya hiyo anayo Imam Ahmad fi Fadaili Sahaba, katika kuzungumzia fadaili za masahaba, nambari ni 1391. Anasema mwandishi baada ya kunukuu riwaya hii, anasema riwaya hii ni maarufu sana katika ndimi na vitabu vya uandishi, lakini riwaya hii ina udhaifu katika njia zake nyingi sana ambazo anasimulia huyu Ummu Salama. Kuna udhaifu katika riwaya hizi, katika riwaya hii. Wa an Ummi Salamata qalat, anasema Ummu Salama, sami'tu aljinna, mimi nimewasikia majini, tanuhu ala alhusaini lamma qutila, majini wakiwa na masikitiko na huzuni kubwa kwa Husaini radhiallahu ta'ala anhu wakati alipouliwa. Hii riwaya tena ambayo ni ya Ummu Salama ametoa Imamu Ahmad fi Fadaili Sahaba, kitabu chake juzu ya pili ukurasa 766, nambari ya hadithi ni 1373. Hadithi hii anasema sanaduhu hasan, isnadi yake ni hasan, tofauti na ile ya mwanzo. Amma ma ruwiya min anna samaa, amma kuna masimulizi ambayo yanasema ya kwamba mbingu sarat tumtiru daman, mbingu ilikuwa ikinyesheleza damu, yani mvua imekuwa damu, mbingu ilikuwa ikimimina damu. Au anna aljudura, au kuta, lutikhat bidimai, kuta zilichafuliwa sana kwa damu ya huyu kiumbe. Wa annahu ma yurfau hajarun, na kwamba hapakuwa pakiinuliwa jiwe lolote lile, illa wayujadu tahtahu damun, isipokuwa chini ya jiwe lile unaikuta damu ambayo inamhusu huyu Hussein. Wa annahu ma yadhbahuna jazuran, na kwamba wao walikuwa hawamchinji ngamia illa swara kulluhu daman, isipokuwa ngamia huyo yote anakuwa damu tupu. Maneno haya anasema ambayo wanayasema wanayasimulia. Kumbuka kwamba mmoja katika madhumuni ya kitabu na mwandishi wa kitabu hichi Sheikh Muhammad, Sheikh Uthman ibn Muhammad al-Khamis hafidhahullah wa ra'ah, ni kuweza kuweka mbali zile tuhuma na uongo uliozushwa kwa ajili ya kutetea firqa ya Kishia na kuipa nguvu. Wakatengeneza matukio kama haya, wakaongeza uongo mwingi sana kuonyesha kwamba wao wako sahihi. Miongoni mwa malengo ya kitabu hichi ni hilo, kusafisha uongo na uzushi uliozushwa na Mashia katika kadhia kama hizi kwa uongo walioweka wao, na wakiwafanya hawa ni miongoni mwa watu maasumu, basi miongoni mwao ni hilo. Kwa hivyo anasema riwaya hizi zipo zazungumzwa na hasa Mashia katika kadhia hii. Kauli hizi za kwamba mbingu ilikuwa ikinyesheleza mvua ya damu, lakini kuta pia zote zilichafuliwa kwa damu tupu kipindi ambacho bwana ameuliwa, na kwamba huwezi kuchukua jiwe popote lilipo ila chini yake utakuta damu ya kiumbe huyu. Na hutochinja mnyama kama ngamia, ila mnyama huyo yote anajaa damu tupu, unamkuta na damu tupu. Yote hii inaonyesha hali halisi ya utukufu na mazingira ya huyu bwana kuliwa namna gani ambapo tukio limekuwa kubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Maneno haya yanasema, yapo yanasemwa, anasema fahadhihi kulluha akadhibu, maneno haya yote haya ni uongo, wa turahatun laysa laha sanadun sahih, na ni mambo ya uzushi tu, ni uongo na uzushi usiokuwa na maana, ni maneno yasiyokuwa na maana, yapo tu, hayana usahihi wote, hayana sanadi sahihi katika kuyaelezea matukio hayo, lakini yapo na yanazungumzwa. Walaysa laha sanadun sahihun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuwa maneno hayo hayana sanadi iliyokuwa sahihi kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ahadin, au kwa yeyote mimman asara alhaditha, katika wale ambao walikuwepo katika tukio hili. Hakuna riwaya sahihi, sanadi sahihi, cheni sahihi, yani msururu wa wasimuliaji mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kadhia hii, wala kwa wale tu waliokuwepo katika tukio likifanyika. Hakuna sanadi sahihi inayofika kwa watu hawa, ni uzushi mtupu. Wa inama hiya kadhibun, huu ni uongo tu. Tudhkaru, huletwa na husemwa, liitharati alawatifi, lengo na madhumuni ni kuweza kuibua zile hisia katika jambo hili, ili watu waamini firika hii na madhehebu haya, waone huu ndio ukweli. Basi ni kujenga tu hisia kwa watu, waone, wahamasike kwamba jamani, sisi ni wakweli. Wanafanya hivyo kwa mazingira hayo. Au riwayatun biasanida munqati'a, au ni riwaya kwa isnadi ambazo zimekatika katika, hazijaungwa. Mimman lam yudrik alhaditha, zatoka kwa wale ambao hawakudiriki tukio hili, yani hawakuwepo kwenye hili tukio. Hayo ndo mazingira. Rejea kwa ukamilifu maelezo haya Alkitabu Albidaya wa Nihaya, Ahdathu sana 61 Hijria, matukio yaliyotokea mwaka wa 61 Hijria. Rejea katika maeneo hayo utapata kulishuhudia na kuliona hilo. Wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wa arda qala, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas Allah mwiradhi anasema, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil manami, nilimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usingizini, kwa maana akiwa amelala. Binisfi nahari, tena amemuona nusu ya mchana, yani ni mchana, midnight, muntasafi nahari, nusu ya mchana, sita sita, maeneo hayo kwenda dhuhuri. Kipindi hicho amelala, akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ash'atha aghbara ma'ahu qaruratun, akimwona katika hali ambayo kuwa na nywele na mavumbi sana, nywele zake zikiwa nyingi na mavumbi sana. Ma'ahu qarura, akiwa na chupa ya maji, fiha damun, kwenye chupa hiyo kuna damu, yaltaqituhu, inadondoka dondoka. Qult, nikasema, ya Rasulullah. Qult ya Rasulullah, kitabu chako kimeandikwa ya Rasulullah, naomba urekebishe neno ya rasulu, weka ya Rasulullahi, ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ma hadha, nini? Qala, akasema, damul Husaini, Hii ni damu ya Husaini wa ashabi, na watu wake. Damu al-Husaini wa ashabi, ni damu ya Husaini pamoja na watu wake. Lam azal atatabba'uhu mundu al-yawm, sikuacha kuifuatilia fuatilia katika siku hiyo, katika siku hii. Qala Ammaru, anasema Ammaru rawi dhalika alhadithi, yeye akiwa ni msimuliaji wa hadithi hii. Fahafidhna dhalika, tukahifadhi hilo. Fawajadnahu kutila dhalika alyawm, ameuliwa siku ile. Yani yeye siku ambayo huyu ameota ndoto nusu katika mchana, midnight, katika siku ile, akahifadhi siku ile na yale mazingira ya mchana ule. Kwa hivyo rawi msimuliaji wa hadithi hii anasema na sisi tukahifadhi siku hiyo na muda huo. Fawajadnahu, tukakuta kad kutila dhalika alyawm, naye Husaini ameuliwa siku ile. Riwaya hiyo utaikuta kwenye akhrajahu al-Imam Ahmad fi fadaili sahaba. Anaye Imam Ahmad pia katika mlango unazungumzia fadhila za masahaba, juzuu ya pili ukurasa 778, nambari ya riwaya hiyo ni 1380, wa isnadu sahih, na mategemezi ya riwaya hiyo ni sahihi. Kwa hiyo anayo Imam Ahmad riwaya hiyo ambayo inazungumzia kadhia hiyo. Katika nukta hii tuzindue kidogo, kwa sababu hutokezea mambo mengi katika zama za leo, watu wakajenga hoja kwa kadhia hii. Mfano, kulitokezea baadhi ya watu katika zama za leo, karne hii tuliokuwa nayo, wakadai kwamba wao ni mitume. Kwa nini? Akasema na hoja mimi. Hoja gani? Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye iko ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniota mimi usingizini akaniona, basi kaniona mimi kweli kabisa, kaniona kweli kabisa. Jamani, ndoto katika Uislamu kuna faida kubwa sana, ingawa wenyewe wataalamu wa ndoto wanagawa katika sehemu kubwa tatu. Kuna ndoto inakuwa ni ru'ya mina shaitani, na dalili zake na alama zake utakapoona ujikinge kwa Allah tabarak wa taala, kusema Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, ya Rabbi, naomba unikinge na shari ya ndoto hii. Na kuna ndoto mtu anaota kwa sababu ya fikra alizokuwa nazo mchana kutwa, kwa hiyo akisinzia zinamjia, yani yale kumbukumbu alikuwa naye mchana katika mazingira tofauti, anakuta mambo yale yanamtokezea usiku, anayaona katika usingizi wake. Hiyo ipo. Lakini kuna ndoto aina ya tatu, hii ru'yatu min Allahi tabaraka wa taala kwako wewe, na hii ni miongoni mwa bisharati ambayo imebakia katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hasa kupitia kipengele hichi unatakiwa uwe makini sana kwa unachokiota na mazingira halisi unayoota. Kwa ufupi, ndoto ina ibra kubwa katika maisha ya Muislamu, lakini sio kila ndoto. Awe makini sana, sio kila ndoto. Ulimwengu huu ni mpana sana, lakini kuna faida kubwa sana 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 sana. Nabii Yusuf akiendelea kumwomba Allah na kuona kwamba amempa jambo zito na kubwa sana na muhimu katika maisha ya wanadamu hapa duniani, Mwambie Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith, Mola umenipa mimi ufalme, umenipa ukubwa katika dunia hii, lakini pia umenifundisha mimi elimu ya ndoto, kuweza kutafsiri ndoto. Ni kipaji na fani moja muhimu sana, hasa katika zama za leo kwa sisi Waislamu katika zama hizi. Wa'allamtani min ta'wili alhadith fatira as-samawati wal ardi, wewe ndio uliumba mbingu na ardhi, hakuna mwingine. Tawaffani muslima walhiqni bisalihin. Kwa hiyo anaonesha wazi kwamba kitu ambacho Allah amempa ni kitu kikubwa sana, na anamuomba Allah na anawatawasali kwa Allah kwa hayo aliyempa, Allah amjalie apate mwisho mwema katika maisha yake. Kwa hiyo ndoto zina faida kubwa sana. Ukiona ameota ndoto, basi jaribu kuwafuata watu ambao unahisi wana maarifa na wana ucha Mungu, kwa sababu ndoto si kila mmoja anaweza akaisema tu, lazima awe ni ahli salaha wa taqwa. Kwa hiyo ukiota kitu mwendee, atakuuliza maswala, unaweza ukapata faida mbili tatu kwa ndoto ambayo unaiota wewe. Kwa hivyo kuna watu huona usingizini, anasema kamuona mtume usingizini. Kwa hivyo kwa kuwa kamuona mtume usingizini na amemwambia wewe ni mtume. Kuna watu wamezuka zama hizi wakadai utume, na hoja yao ni hiyo kwamba mimi ni mtume. Dalili yako ni ipi? Anasema Qur'ani na Sunna. Qur'ani wapi? Anasema masuala haya ukiniuliza, Qur'ani imesema, nikiweza kukujibu basi mimi ni mtume. Niulize kuhusu roho, niulize kuhusiana na watu wa pangoni, niulize kuhusiana na Dhulqarnaini, nikikujibu mimi nitakuwa ni mtume. Natazama jamani, huu ni ujinga uliopea kweli kweli. Sasa wewe unanukuu kwenye Qur'ani kile ambacho kimetokea huko, afu nasema ulizo wewe, ukijibu utakuwa ni mtume. Anachukua hiyo Qur'ani, lakini anakuja upande wa Sunna, anachukua hadithi ya Mtume salama, yeyote atakayeniona mimi usingizini akaniota, basi kaniona kweli, kwa sababu shetani hawezi kuchukua picha yangu mimi. Mtume kasema neno hayo, hadithi ni sahihi, haina wasiwasi. Lakini kitu ambacho mimi na wewe tukizingatie na tukifahamu leo, usiingie utata katika hili. Hadithi ni sahihi kabisa. Jiulize swala tu moja, je, shetani kweli hawezi kabisa akachukua kiwiliwili au sura ya mtume? Sasa makakuja wewe akakwambia mimi mtume, hawezi, hilo hawezi kabisa. Lakini je, shetani hawezi kudanganya wewe kwamba yeye ni mtume? Hilo hawezi kudanganya wewe? Anaweza. Asiyeweza kudanganywa ni yule aliyeishi na mtume na amemuona na ameishi naye, anamtambua vizuri. Yule hawezi kumwendea akamdanganya, kwa sababu mtume anamjua. Hatoweza kuichukua sura mtume, hawezi, kwa lakini anajua wewe siye, kwa sababu mtume anamtambua. Wewe mwenyewe hapa ulipo, mtu uliokuwa naye katika maisha yako, mpo muda mwingi amekufa, akakuja usiku, unajua huyu fulani, unamuona huyu fulani. Na wallahi ukiota ndoto kumuona maiti kuwa hai, yani mara nyingi kuna faida kubwa kwa wewe muotaji na yule maiti mwenyewe. Lakini wakati mwingine kunakuwa kuna tofauti, hilo ipo, hasa ukimuota maiti unayemjua, awe ni baba awe ni mtu wa karibu, lakini akawa ana bashasha na ana furaha na wewe, basi ni miongoni mwa alama nzuri sana kwa upande wako wewe, ukiliona hilo katika usingizi wako. Lakini unamjua huyu fulani, huyu Juma namfahamu, huyu mzee wangu fulani namjua, sawa. Sasa mimi na wewe ambao hatujaishi wakati wa mtume, hatujamuona mtu salama, shetani sisi kudanganya jambo jepesi, anaweza kudanganya. Akasema mimi mtume, wakati si mtume, akasema mimi mtume, akachukua mandhari yale ya Kiarabu yale, akajivisha, akajitengeneza, akasogea kwako. Lakini wewe hata ujibihevu kwangu mimi, ujivishe vishe mavazi ya Kiarabu wakati nakujua, ukanijamii kama mtume ngumu, sababu nakujua wewe fulani, hubadiliki. Kwa hivyo Kipengele hichi kieleweke. Shetani kuja wewe akakudanganya akasema yeye mtume anaweza, lakini hawezi kuchukua sura ya mtume. Sasa na wewe kwa sababu hujaishi naye hujamuona, utaamini hilo. Na hasa hasa anakwambia wewe ni mtume, wakati yeye mwenyewe ndani ya Qurani aya zimeshuka na yeye ndo aliteremshiwa kwamba hakuna mtume baada yake yeye, na hadithi yake kazungumza la nabii baadi. Sasa wewe unasema kwamba yeye mtume, huoni kama huyo si mtume, ni ibilisi mkubwa amekuja kudanganya wewe? Ni kutokuwa na maarifa sahihi ya dini yako, hujaisoma ukajitia udarueshi wa cha Mungu, ndio unavamiwa na kudanganywa. Haya ndio matatizo. Yeyote atakijipa ucha Mungu na utafuta ucha Mungu, lakini maskini ya Mungu hana maarifa sahihi ya kumjua Mola wake, ni rahisi sana ibilisi kumjia na kumdanganya danganya, akajipajipa vyeo vya ajabu ajabu, na mwisho wa siku akajifanya mtume. Ni rahisi sana. Ndio maana leo watu wana vyeo vingi wanajipa, si nani nani nani, halafu yeye ndio kila kitu. Ukimwangalia katika dini hana maarifa kujua dini hana, lakini sasa imekuwa ndio tegemeo kubwa na watu wanarejea kwake sana katika mambo mbalimbali, lakini hana maarifa yote, maskini ya Mungu. Huyu ni rahisi sana kudanganywa na Ibilisi, akazongwa na watu wakamfanya ni mfuasi na mambo yakaharibika. Mama huyu alidai utume na wengineo, na alikuwa na wafuasi wengi tu, wanakaribia kwenye 400, wanaitwa masahaba wake. Man anasema mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni kututanabaisha siku zote, yule ambaye anatafuta uchamungu kabla ya kuwa na maarifa, basi mara nyingi tafasaka. Man tasawwafa kabla an yatafaqaha, yeyote yule ambaye anajibidisha kuwa mcha Mungu kweli kwa kufanya mambo mbalimbali, ajisogeza kwa Allah, lakini hana maarifa ya kumjua Mola vizuri, hajasoma akajielewa vizuri, basi mara nyingi sana mtu wa aina hii tafasaka, anakwenda kuwa fasiki, anatoka katika taa ya sahihi ya dini, anatii viumbe wengine na anaharibikiwa na anaharibu watu. Hivi ndivyo inavyokuwa. Na upande mwingine sasa, man tafaqaha qabla an yatasawafa, na mtu atakayekuwa na maarifa mengi, mashallah, ana elimu kubwa, lakini ucha Mungu hana, hajajibidisha kumtii, hajatengeneza nafsi yake, basi huyu naye tazandaka, mara nyingi huwa ni mzandiki, huwa ni mnafiki mkubwa sana. Atumia maarifa aliyokuwa nayo, elimu aliyokuwa nayo katika kupotea na kupoteza watu wengine. Anakuwa ni mzandiki, mnafiki mkubwa sana. Kwa hiyo vitu hivi viende sambamba, kuwa na maarifa, lakini jitahidi kutakasa nafsi yako, kujisogeza kwa Allah, kumwomba Allah, kufanya mengi ya khairati mazuri, ili uwe karibu na Allah kimaarifa. Hiyo ndio msingi wako. Kinyume napo utaweza kuangamia. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas, kwa kuwa yeye ametuambia hilo, na yeye ndio ambaye ameipokea riwaya hii ya kwamba man ra'an fil manam faqad ra'ani haqqa, riwaya hii kaipokea yeye na anaisimulia yeye, na mtume kamuona. Basi maswahaba, watu wa historia watuambia, kwa kuwa Abdullah ibn Abbas mtume ameishi naye, anamjua, haiwezekani ibilisi akamjia akamdanganya kwamba mimi mtume wakati si mtume. Kwa kweli kamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ra'ani fil manami faqad ra'ani, atakayeniona usingizini akaniona kweli. Wa Ibn Abbas a'lamu an-nas bi sifati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na Abdullah ibn Abbas anajua kuliko watu wote, ni mjuzi kuliko watu wote kwa ile tabia, ile figa, appearance ya mtume, sifa zake na hali halisi anaijua vizuri sana. Kwa hiyo hawezi akadanganywa na kiumbe huyu maluuni ibilisi, wakati mtume anamjua. Kwa hiyo amekizungumza kitu ambacho mwenyewe anakijua, kwa sababu anamjua vyema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Alhadith muttafaqun alayhi, kaipokea Imam Bukhari na Muslim. Sahihu al-Bukhari kitabu ta'biri babu man raa an-nabi sallallahu alayhi wasallam fil manami, hadithi nambari 6994. Sahih Muslim kitabu ru'ya, babu qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam man raani fil manami faqad raani, hadithi rakam 2266. Adhabu dunia kabla al-akhirah, adhabu za hapa duniani kabla ya akhira. Anasema walladhi amara biqatl al-Husaini Abdullah ibn Ziyadi, na yule ambaye aliyeamrisha kuuliwa kwa al-Husaini Abdullah ibn Ziyadi, ambaye ni Abdullah ibn Ziyadi, yeye ndio alitoa amri baada ya kushauriwa na shushushu jasusi ovu la kikafiri. Ni mtu yuko ndani, mnafiki yuko ndani, lakini ni mtu ambaye ana malengo tayari. Asabaiyuna wanafanya kazi, wanaendelea, watu wamekubaliana, kauli imekwenda kwa kiongozi mkubwa, mambo yamekuwa mazuri, lakini akaona hata haiwezekani, akaenda akasema, nyinyi hamjamfahamu huyu kiumbe hatari, anajua siasa huyu, malengo yake sio ambayo nyinyi mnatarajia, yuko kinyume huyu, huyu si huyu, hata huyu lazima tupambane naye hapa hapa, awe chini ya utawala huyu bwana. Huyo akapeleka fitna hiyo, figisu hizo. Abdullah ibn Ziyad alikuwa ndio gavana katika eneo lile, yeye ndio akatoa amri huyu bwana auliwe. Walakin lam yalbath hadha an kutila, huyu bwana huyu Abdullah ibn Ziyad hakuchukua muda mrefu na yeye akauliwa, na aliyemuua si mwingine ni wale wale ambao yeye aliwapa amri wamuue yule, wale wale ambao aliwashawishi wachane na hawa, aliwashawishi wakaimbali na ule Muslim ibn Aqil ambaye ni ibn ami yake aliyetumwa kwenda kule, akasalitiwa. Huyu hawa ndio waliogeuka baadaye akamuua bwana. Adh-dhulmu la yadumu wa idha dama dammara, dhulma haidumu, ikidumu inaangamiza tu, hutobakia. Wewe tesa, piga, ua, subhanallah, wewe utakuja kuwa dhalili kuliko ulivyofanya wazio. Unakuja kuwa ombaomba wa ajabu, unakuja kupata maradhi ya ajabu, mwisho wa siku unapigwa na unauliwa na hao hao, kwa sababu wewe umetumika kuwaua wenzako na wewe unakuja uliwa na hawa wanakuja kukuua. Historia iko wazi. Elewa mwanadamu, fanya ufanyavyo, lakini ujue kwamba malipo yanaanza hapa duniani kabla ya akhera. Qatalahu al-Mukhtar ibn Abi Ubaidi, aliuliwa na Mukhtar ibn Abi Ubaidi intiqama lil-Husaini, kwa ajili ya kujilipiza kwa kumuua Husaini radhiallahu ta'ala anhu warda. Wa kana al-Mukhtar mimman khadhala Muslim ibn Aqil, na huyu Mukhtar alikuwa miongoni mwa wale ambao waliyemsaliti, walikuwa pamoja na Muslim ibn Aqil, lakini wakashawishiwa na hawa, akiwemo bwana huyu ni gavana katika eneo hilo, wakamwacha Muslim ibn Aqil akawa peke yake, akatekwa na akaweza kuuliwa. Huyu huyu amegeuka sasa, amekuja kumwa yule yule ambaye alimshawishi amwache Muslim ibn Aqil. Fakana alhalu binisbati li ahli al-Kufa, na ilikuwa mazingira kwa mnasaba kwa upande wa watu wa Kufa, annahum aradu an yantaqimu min anfusihim, wataka wenyewe wajilipize kwa nafsi zao wenyewe, tumefanya makosa kwa tujirudi wenyewe. Liannahum, kwa sababu wao awalan, mwanzo kabisa, khadhalu Muslim ibn Aqil, walimsaliti na kumwacha mkono Muslim ibn Aqil hata kutila, mpaka kauliwa. Walam yataharak minhum ahadun, hakuna hata mtu mmoja aliyeshughulika katika jambo hilo, kamwacha peke yake. Ili liwauma, liliumiza sana, sababu hawa walinunuliwa wakalazimishwa. Kwa hiyo mwisho wa siku roho inamsuta, anaumia, ilikuwaje mimi nikafanya mambo kama yale? Kwa hiyo ile anaumia, kwa hiyo hasira zake sasa kaona kupunguza dhambi zangu na mimi nimmalize huyu. Wa thaniyan, jambo la pili, lamma kharaja al-Husayn, na alipotoka Husaini, lam yudafi ahadu minhum anhu, hakuna yote aliyemtetea yeye hata mmoja, ila ma kana min al-Hurr ibn Yazid at-Taymi, isipokuwa huyo al-Hurr ibn Yazid at-Taymi ndiye ambaye Aliweza kuwa upande wake huyo, lakini wote hakuna ambaye alifanya hivyo. Waman mau, na walikuwa pamoja na yeye. Amma ahlul Kufa, ama watu wa Kufa, fa innahum khadhalu, walimwacha mkono Husaini wakamsaliti, bal qatalu, bali walimuua. Walidhalika, kwa ajili hiyo, tajiduhum yadhribuna sudurahum, utawakuta wanapiga vifua vyao, wayafaluna ma yafaluna, wanafanya wanayafanya, litafkiri an tilka alkhatia, wakifikiria lile kosa lati litakabaha abauhum kama yazumuna, ambalo walilifanya kosa ile baba zao kama wanavyodai. Asema athari hii utaikuta leo watu wanajipiga vifua vyao, wanasikitika, hasa katika firka ya Shia. Miongoni mwa sababu wanafikiri lile kosa ambalo lilifanywa na wazazi wao kama wanavyodai, kwa sababu walimsaliti wakamwacha na akateswa na akaweza kuuliwa. Tukiendelea kuzungumzia adhabu ambazo dhalimu yeyote yule anapata hapa duniani kabla ya akhera, tukiangalia mfano huyu bwana Abdullah ibn Ziyad anasema, an Umara ibn Umairi qala lamma jia bi ra's Ubaidillah ibn Ziyad wa ashabihi nudhidat, zama kilipoletwa kichwa cha Ubaidillah ibn Ziyad na watu wake, nudhidat ay sufidat, vichwa hivyo vikafungwa. Wapi? Fil masjidi, katika msikiti, fi rahba, katika eneo la Rahba. Yaqulu, anasema fantahaitu ilayhim, mimi nikafikia nikakomea nikaishia kwao. Wahum yaquluna, yani baada ya kuletwa vichwa vikafungwa na mimi nikafika eneo hilo, basi wao wakawa wanasema neno haya yafuatayo: qad jaat, qad jaat, imeshakuja, kimeshakuja, kimeshakuja. Nini? Fa idha hayatun, tahamaki joka, haya joka, haya ni joka mfano wa chatu, joka kubwa, haya. So majina Waarabu wana tofauti ya majina ya viumbe kwa mujibu ya ile figa yake na yeye alivyo. Nyoka anapokuwa nyoka mkubwa, haya ni haya, ni joka kubwa, tofauti na kusema thuban, nyoka pia, lakini haya ni nyoka kubwa. Af'a ni nyoka kubwa, lakini haya ni chatu, joka mfano wa chatu kubwa nakuja. Anasema kad jaat, joka hilo limekuja, tatakhallalu ruusa, joka hilo likipita katikati ya vile vichwa vya wale watu vya huyu wa Ubaidillah ibn Ziyad na watu wake, likipita katikati ya vichwa hivyo, hatta dakhalat fi mankharai Ubaidillah ibn Ziyad, joka lile likaenda likaingia likapenya kwenye tundu mbili za pua za huyu bwana Ubaidillah ibn Ziyad, tundu zake mankharai. Subhanallah. Famakathati hunaya, joka lile likakaa muda kidogo kitambo, thumma kharajat, kisha likatoka, fadhahabat, likaondoka, hatta taghayyabat, mpaka likapotea joka lile. Lakini limekuja likapenya kwenye vichwa likaenda kwenye tundu za huyu bwana Ubaidillah ibn Ziyad. Thumma qalu, kisha akasema qad jaat, qad jaat, imeshakuja, imeshakuja. Fafaalat dhalika marrataini au thalatha, kafanya hivyo joka lile mara mbili au mara tatu. Ndugu zanguni, haya ni mateso na ni adhabu. Walillahi junudu samawati wal ardi, ni yake Allah majeshi ya mbinguni na ardhini. Mwanadamu hapa duniani hukuletwa kwa ajili ya kudhalilisha na kutesa wenzio, hukuletwa kwa kuwafanya wenzio kuwa na mazingira magumu wewe ikawa ni sababu. Umeletwa umtumikie Mola Binadamu mwenziwe awe na faraja kwako, ajisikie raha kuwepo kwako wewe. Hayo ndio maisha sahihi yanatakiwa Muislamu au mwanadamu aishi katika ulimwengu tuliokuwa nao. Kinyume chake ni hatari kubwa. Ukifanya haya huachi duniani, akhera ndio zaidi. Riwaya hiyo ameitoa Tirmidhi fil Jami, kitabu chake Jami, kitabu Manaqib, bab Manaqib al-Hasan al-Husaini, hadithi nambari 3180. Waqala, akasema Tirmidhi, hadha hadithun hasan sahih, hadithi ni hasan sahih, hadithi ni sahihi, ina wasiwasi. Anasema wa hadha intiqamun min Allah tabaraka wa taala min hadha ar-rajuli, na hii ni adhabu ya malipo kwa toka Allah tabaraka wa taala kwa mtu huyu alladhi ambaye sahama musahamatan kabira, amechangia tena mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana, fi qatl Husain ibn Ali, katika kumuua Husain ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu warda, radhiallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu yake adhabu hapa duniani kabla ya akhera. Wa an Abi Rajai al-Utaridi qala, anasema bwana huyu, la tasubbu aliyan wala ahla hadha albaiti, jamani msimtukane Ali wala watu wa nyumba hii. Fa inna jaran lana min Balhujaimi, kwani jirani yetu sisi anatoka na kabila la Bulhujaimi. Qala, akasema alam tarau ila hadha alfasiq, hamuoni huyu fasiq, yani al-Husayn ibn Ali alikuwa anakusudia huyu jirani yetu anatoka na kabila la Balhujaim. Alisema neno haya, hamuoni huyu fasiki, anakusudia Husayn ibn Ali. Maneno haya aliyasema, qatalahu Allah, Allah amuangamize, amuue. Maneno haya alipoyasema, kilichomkuta kitu gani? Faramahu Allahu bikaukabaini fi ainaihi fatamasa Allahu basarahu, Allah tabaraka wa taala akarembea kaukabaini, kwa maana ya nyota mbili kwenye macho yake mawili. Fatamasa Allahu basarahu, Allah tabaraka wa taala akayapofoa macho yake. Alirembea nyota mbili, kwa maana kwamba unajua mwangaza huu ukiwa mkali sana kwa kupiga kwenye macho yako, basi unapoteza nuru. Kwa hiyo aliletewa mwangaza mkali kwenye toka nyota mbili ukapiga macho yake, basi macho yake yale yakapofoa, akawa haoni tena, kwa maneno haya na ufidhulu waliofanya kumfanyia Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda. Maneno hayo rejea Al-Mujam Al-Kabir juzu ya 3, nambari ya maneno hayo ni 273 katika sahihi, sanadi yake ni sanadi sahihi. Jamani, huu ni ukweli usiopingika katika ardhi hii tunaishi. Yeyote utakayemfanyia dhulma ukamwonea, Allah hakuachi kuanzia dunia hii tunaishi, na kama ukurejea kwa Allah ujue na akhera utakuwa na kisago kikubwa zaidi kuliko hichi. Huu ni ukweli. Seuze sasa kumfanyia dhulma kipenzi katika vipenzi wa Allah tabaraka wa taala, wewe ndio zaidi. Man adali waliyan faqad adhantu bil harbi, yeyote atakayenifanyia wadui kipenzi changu nishamtangazia vita. Hadithi al-Qudsi, Allah anasema yeyote atakayemfanyia wadui kipenzi changu basi mimi nishamtangazia vita. Wewe na Mola, hivi wewe utapambanaje na Mola aliyokuumba? Wewe sio chochote, huna kitu na uwezo wote, ulichokuwa nacho kwa mwenyewe Allah. Halafu wewe Allah huyo anakutangazia vita, wewe itakuwaje? Haya yamewakuta watu katika zama za Mtume Muhammad sallama, katika zama za maswahaba, wako waliowasingizia viumbe watukufu wa daraja maswahaba kama Huyo Saad bin Abi Waqqas na sifa yake kana mujabu dawa, alikuwa dua yake akiomba irejeshwi. Maombi yake watu wamepoteza maisha katika hali mbaya sana, na maradhi kuandama, unyonge kuwapata kwa sababu ya dhulma kumfanyia kiumbe katika ardhi hii. Kwa hivyo tahadhari kwa nafsi yangu na kwako Muislamu, ogopa sana, ogopa sana, ogopa sana kufanya dhulma kwa jamii, kwa watu wako, kwa jamii yako. Ogopa sana, malipo yake yanaanza hapa duniani kabla ya akhera, na akhera ni zaidi. Utakwenda siku ya kiyama na kheri nyingi, lakini utafilisika, utaingia motoni kwa sababu tu ya dhulma uliyofanya kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ni yani twazungumzia tuelewe, ni afadhali uwe na kheri ndogo, yani ibadati ziwe kidogo, lakini uwe umesalimika na kuwafanyia watu maudhi na kuwakera na kuwadhulumu. Kama hayo haupo, wewe unaweza kuwa na salama mbele ya Mola kuliko ukionekana kuwa na kheri nyingi, una funga nyingi, una zaka nyingi, una sadaka nyingi, lakini wewe ni khabithi maluni mkubwa ambao unafanyia dhulma na kuwatesa watu kupita kiasi katika ulimwengu, unawadhalilisha, unawatesa, unawanyanyasa. Wewe una hasara kubwa mbele ya Allah kuliko yule ambaye ana kheri kidogo lakini hajawanyanyasa wala kuonea watu katika ardhi, katoka la lahu wala alayhi. Ya Rabbi, tupe taufiki kwa maneno haya tuyasemayo, tuyafanye kazi katika maisha yetu. Mwanadamu Muislamu, fanya maamuzi magumu. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya Allah na hatukai milele hapa. Saa ya kuondoka hatuitambui, muda gani, wakati gani, hujui. Allah atachukua dhamana yako. Unashuhudia kila siku unazika watu, watu wa karibu, unaondoka, jamaa wa karibu unazika. Leo tumezika, kesho tutazika. Wewe je, ukimzika mwenzako na utazikwa. Kwa hiyo kumbuka hilo, kuwa makini katika ardhi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.